Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel E ya East Vines. Tumai langu uko fresh kabisa, nami niko poa kabisa. Leo niko hapa kukuletea update ambayo imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na ina take over kabisa. Leo nitazungumzia hapa msanii kutoka lebo ya WCB anafahamika kwa jina la Rayvanny. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba Rayvanny ndiye msanii aliyekuwa kwenye lebo ya WCB kipindi hicho, ila kwa sasa amefungua lebo yake mpya. Hiyo lebo yake ameifanyia pale Mbezi Beach pale, akiwa amealika watu wengi na watu mashuhuri kwenye hiyo uzinduzi wa lebo yake. Lebo yake inafahamika kwa jina la Next Level Music, yani ni hatua nyingine ya mziki. Yani ili neno limekuwa kama ni la kigeni ambalo lina maana kwamba ni hatua nyingine ya mziki. Hivyo basi Rayvanny ameanzisha hiyo lebo yake siku ya jana na ameanzisha hapo Mbezi Beach na amefungua rasmi. Sasa tumeona kwamba baada ya kufungua tulitarajia labda ataonesha wasanii baadhi ambao wataweza kufanya nao kazi kwenye hiyo lebo. Pia basi matarajio yamekuwa mazuri na yameenda sambamba na siku hiyo ya jana baada ya kufanya uzinduzi wa hiyo Next Level Music, lebo yake hiyo mpya, akaweka wazi na kuandaa wanamuziki ambao watakuwa wakitumikia hiyo lebo. Amekuwa ameandaa wanamuziki tofauti tofauti ambao ni wapo wanne hapo. Kuna wawili wapo kulia, wawili wapo kushoto, yeye yupo katikati, na wamekuwa hao ni kama wasanii wa kwanza kabisa kuingia kwenye lebo hiyo ya Next Level Music. Tunafahamu kwamba yeye Rayvanny hajatoka bado WCB, ila ni kama ameanzisha kitongoji kingine kidogo cha WCB. Yani Next Level ipo chini ya Rayvanny, lakini Rayvanny naye yupo chini ya WCB. Hivyo basi Next Level inategemea mawasiliano makubwa kutoka kwa WCB. Hivyo basi watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusu swala hilo la Rayvanny kuweka wazi wanamuziki ambao watakuwa wakiitumikia lebo yake hiyo ya Next Level. Hivyo basi watu wamekuwa wakitoa malalamiko mbalimbali, kwa nini imekuwa hivyo mapema sana na amewalika vipi wanamuziki wanne kwa wakati mmoja. Walikuwa watu wakibeza sana tukio la Harmonize akiwa amealika watu wanne kwa wakati mmoja, na je, watu walikuwa wanauliza, je, ataweza kuwapushi wote ili waweze kufika mbali au ndo kama ana promote tu ana promote hiyo lebo yake, lakini hakuna chochote ambacho ataweza kuwasaidia au vijana wanne. Hivyo basi malalamiko yamekuwa ni mengi sana upande wa Instagram, pia vile vile upande wa YouTube na sehemu mbalimbali za social platforms zimekuwa mengi sana malalamiko kuhusu ili tukio la Rayvanny kuweka wazi wanamuziki ambao watakuwa wanaitumikia lebo hiyo ya Next Level. Ila basi tukiingia upande wa Instagram kwamba tunafahamu kwamba kuna mwanadada ambaye anajishughulisha sana mambo haya, anafahamika kwa jina la Karima Story. Karima Story yeye aliposti picha ambayo inaonyesha wazi kwamba Rayvanny hayupo na wa vijana wake wanne wa kazi, lakini hiyo ilichukuliwa tofauti kidogo na kusema kwamba wao ndio wanamuziki ambao wameingia kwenye hiyo lebo, lakini ilikuwa ni tofauti kidogo kwamba hao sio wanamuziki, yani hao walikuwa ni watu ambao wanafanya nao kazi. Sasa ngoja nikuwekee hiyo picha ambayo inaelezea hiyo caption ya Karima Story pia na watu walivyokuwa wanajibu kuhusu hilo swala. Story amesema kwamba maneno haya yafuatayo. Amesema hivi: walisema Harmonize ana haraka na pupa, mbona wasanii wengi kwa kipindi kimoja? Imekuwaje kwa Rayvanny? Wasanii wanne wametambulishwa kwa siku moja, alafu mimi sio kama wana mvuto au macho yangu, yani sio kama wamekaa kisanii. Huyo mwenye vilasta anaonekana tayari eji imeenda. Akatagi hapo Kariakoo Bex na Kariakoo Bex. Yani inaonyesha kwamba hawa watu ambao wapo kwenye hii lebo ya Ya Next Level Music tayari umri umeenda na hawajakaa kisanii kabisa. Hivyo basi watu mbalimbali wakaja wakatoa comment kuhusu hilo swala la Kalima Story kuzungumzia hiyo issue ya hawa wasanii wa Rayvanny, lakini baadhi ya watu wakaja kwa comment na kusema kwamba huyu hapa anafahamika kwa jina la Johnson Mabele anasema hivi, wewe naye sio wasanii, kuna mtayarishaji wa video anafahamika kwa jina la Elvis Mzava, pia kuna producer nao au jamaa waliobaki ni wa graphics kweli. Kuna mwingine wapo anaitwa Onkonko 255 anasema hivi, alafu wamekaa kama bendi za Kikongo, hawahimbi bolingo kweli hawa. Hivyo basi comments zimekuwa ni nyingi sana upande huo wa Instagram, lakini tumefahamu kwamba kumbe hawa sio wasanii, hawa ni watu ambao watatumikia hiyo lebo ya Next Level Music kwa aina nyingine tofauti, kwa aina ya uzalishaji wa vipindi na watu wa graphic design. Lakini tunaona kwamba hapa Kalima Story ameenda upande sio kabisa. Yeye alikuwa akihisi labda hawa watu ni wasanii wa Next Level, lakini sio hivyo. Hivyo basi tunaona kwamba Rayvanny hajaweka wazi msanii hata mmoja. Hivyo basi ukiwa kama mpenzi mfuatiliaji wa channel hii, hakikisha unadondosha comment yako hapo kwenye comment section. Unaonaje ili swala la Rayvanny kuweka wazi hawa watu wanne? Pia vile vile hakikisha unadondosha like yako hapo, pia una share ili wenzako pia wapate kuona nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama usipitwe na habari zetu kila siku. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.